Mseto Sports Club kwa sasa haipo tena katika ramani ya soka hapa nchini, lakini kamwe haitosahaulika ndani na nje ya mipaka ya taifa hili. Miaka 4 iliyopita, Azam TV ilipata bahati ya kuzungumza na aliyekuwa mfadhili wa timu hiyo, marehemu Abdallah Karama, aliyefariki dunia Agosti 6 mwaka huu na kuzikwa siku iliyofuata. Na hii ni sehemu ya mahojiano hayo enzi za uhai wake.
Yaani Mseto tumeanza 1967, timu imeanza wasia, na tumeendelea hivyo hivyo. Kwa jumla wachezaji wote wangu nawakumbuka mpaka leo. Wachezaji Aluali, wasia, Umar Huseini, Huseini Ngurungu, Hassan Shilingi, Bwana Hamdani, unasikia, Bwana Miraji Salum, Bwana Manyanga marehemu, Bwana marehemu Spencer na wengineo. Tofauti ya sasa hivi na zamani, mpira tofauti. Sababu zamani ni mpira hasa, sasa hivi hivyo hivyo tu. Zamani mtu mpira dakika 90 hutaki ishe, iendelee kwa utamu wake.
Naye aliyekuwa mshambuliaji nyota na kinara wa upachikaji magoli katika timu ya Mseto wakati huo, Shiwa Liambiko, anakumbuka namna walivyotwaa ubingwa huo.
Mechi ya kwanza tulifunga Mara United goli 3-2. Tukawafunga Mwadui.
Okay.
Mwadui tukawafunga goli 3-0.
Okay.
Unaona, kwa hiyo finali tukaingia na Nyota ya Mtwara.
Mseto walipokelewa kishujaa kama wanavyokiri wachezaji wa zamani wa timu hiyo, Hamdani Juma na Ramadhani Matola.
Tukio ambalo lilipotokea siku hiyo, kwa hakika tulipokelewa kwa namna yake. Siku ambayo tunarudi tulipokelewa pale mpakani mwa Morogoro na mkoa wa Pwani kwenye daraja la Ngerengere pale, tulipokelewa kwa shangwe za aina yake, na tulikuja na hai hai hadi hapa, ikawa baadhi yetu tunalia, tunafanyaje, hatuamini kwamba ati sisi ndio mabingwa wa nchi hii.
Tulipokuja sasa kutoka hapo tukiwa tunaliwakilisha taifa, huko tunaliwakilisha taifa, tulipata vikwazo kwenye baadhi ya mechi, lakini vilikuwa sio vya kutisha sana.